Usihangaike na kuogopa juu ya chanjo yoyote, iwe chanjo ya Ebola, chanjo ya ukimwi, chanjo ya malaria. Hata kama mpinga Kristo atakuja kwa njia hizo, lakini zingatia neno hili: ole wake yeye yule atakayepokea alama ya mnyama, maana ndiko ole wa Mungu katika Biblia unazungumza. Hicho ndio cha kuzingatia, lakini vyote ni maandalizi ya kuinuka namba 666, yani alama ya mnyama. Wenye akili, wenye hekima ndio wataelewa maneno ya unabii huu. Mungu akusaidie. Sikiliza wimbo huu.
Sikiliza vizuri.
Alama ya mnyama, alama ya mnyama, alama ya mnyama inakuja kwetu. Alama ya mnyama, alama ya mnyama, alama ya mnyama inakuja kwetu. Hakuna kununua wala kuuza usipokuwa na chapa ya mnyama huyo. Hakuna kununua wala kuuza usipokuwa na chapa ya mnyama huyo. Dalili ya kwanza itakuja kama chanjo, lakini ndani ya chanjo kutakuwa na chipundo, watu watawekewa kupitia hiyo chanjo, lakini hiyo chipu inamuua na mnyama. Watu watatangaziwa wakachome chanjo, na wengi watakwenda kupokea chanjo, na chipu itawekwa ndani ya miili ya watu, maana hiyo ndiyo imekusudiwa kumwinua mnyama. Hesabu itapokamilika, watu wote dunia wameingiziwa ile chipu kwa njia ya chanjo, na ndipo maisha ya watu yatakuwa kiganjani mwa mtu, na ndipo maisha ya watu yataonekana kila sehemu. Baada ya mahesabu kukamilika, ya watu asilimia kubwa duniani kukubali kuchanjwa chanjo,
Baada ya mahesabu kukamilika, watakuwa wamechanjwa chanjo,
na ndipo sasa itakapokuwa inaonekana kwamba kuchanjwa hiari ya mtu kwa mara ya kwanza, lakini baada ya kuonekana ile hesabu tayari imekamilika duniani kote watu wamechanjwa ama asilimia kubwa, na ndipo haitakuwa hiari tena.
ndio
Hii haina maana kwamba chanjo hii ni chanjo ya ukimwi ama chanjo ya Ebola ama chanjo ya corona ama chanjo ya malaria au ugonjwa wowote, lakini zingatia, chipu hii itakuja kwa njia hizo. Utajaribu kusafiri, utalazimishwa kuchanjwa. Kama huwezi kuingia kununua, huwezi kuingia kuuza, huwezi kupanda kwenye ndege, kuwa kwenye basi, popote pale huwezi kufanya biashara. Na ndipo sasa mataifa yote duniani yatakuja kwa lugha moja, yatatumia Umoja wa Mataifa ulimwenguni kwa lugha moja hii ya kwamba uchumi umeshuka kutokana na kupigana na ugonjwa mkubwa ambao umeisumbua dunia. Sasa tumehangaika kutafuta chanjo, kwa hiyo tumepigana na kutafuta chanjo. Sasa kwa sababu uchumi umeshuka, watu tulikuwa bize kutafuta matibabu. Sasa uchumi umeshuka, tufanyeje? Haiwezekani tukakaa kwenye umaskini. Kwa hiyo lazima tupunguze siku za ibada, lazima tupunguze siku za ibada, maana watu wamekuwa wakiabudu kuanzia Jumapili wanaabudu, Jumamosi wanaabudu, Jumatatu wanaabudu, Jumanne wanaabudu, yaani kila mtu anajiamulia kwenda kuabudu. Sasa hapa tuwe na siku moja tu ya kuabudu ambayo ndio itatumika.
Niende siku ambayo nimepanga kuabudu. Sasa hapo ndipo kutakuwa na vita ya dunia. Watu sasa watajaribu kukimbia hapa na pale, watakataa. Itakuwa ni rahisi sana kuweza kukamatwa kupitia ile chip. Hata ukimbilia porini, uende ukajifiche mapangoni, utaonekana kupitia ile chip. Alama ya mnyama, alama ya mnyama.
Bwana Yesu asifiwe.